Mnyama ambaye huwa anapatikana msituni. Kwa siku za zamani pia sungura, kama hujawahi kumwona sungura, tulikuwa tunamsoma sungura kwenye vitabu, na sungura alikuwa anajulikana ni mjanja sana. Kwa siku ya leo, Mama Kwegaya Mitto yeye atatueleza ni jinsi gani ameweza kumtambua sungura na kuweza kumtumia sungura ili aweze kumletea ujasiriamali wake na kumwingizia kipato kiuchumi. Mama Kwegaya, kipindi chetu cha Jarida la Wanawake kinakukaribisha kuwa nasi, utuelimishe zaidi kuhusu sungura. Mpenzi mtazamaji, hapo ulipo usiondoke, utakuwa na mimi Blandina Sembu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ili uweze kujua zaidi ni jinsi gani unaweza ukafaidika na sungura. Na sungura hapa kwako ni rasilimali kubwa sana, na unatamani mwisho wa siku Tanzania nzima iweze kufanya biashara ya sungura. Kwanza tupatie msingi ulioupata kuhusiana na sungura, na wako una fursa kwenye sungura ambayo mwisho wa siku itakuletea maendeleo kiuchumi.
Sungura nilimpenda kwanza kufanya naye biashara, lakini kitu kikubwa pamoja na kwamba nitapata kipato, hela zitakuwa nyingi kwa sababu sungura ni white meat. Ninapenda afya za wananchi. Sungura haliwi. Tulianza kumfuga zamani, watoto wanafuga nyumbani. Kwa hiyo wazazi walikuwa wanamchukulia sungura kama kuwafundisha watoto wao uwajibikaji na responsibility, lakini na kama aliliwa nyumbani, ujue ni kwamba baba alienda kuwinda akakutana na sungura akapiga mshale au bunduki wakampata sungura, ama ni dereva aliwagonga njiani sungura usiku wakaletwa nyumbani kama nyama. Lakini wale watoto walipokuwa wanawafuga walikula wenyewe backyard, hamna mtu ambaye aliwauliza, na kama waliomba sufuria, mama pia aliwakatalia, sufuria yangu haiwezi kupikiwa sungura. Lakini sungura sasa hivi tumemjua kwamba sungura ni white meat, na kama ni nyama nyeupe, ya kwanza ni mbuni. Hatuwezi kula mbuni, ni nyara za serikali na hawezi kufugwa nyumbani.
Mbuni.
Mbuni
Lakini mbuni anaweza kuliwa na binadamu.
ni nyama nyeupe, mbuni ni ndege, na thamani ya nyama nyeupe ya kwanza ni ya kwenye mbuni, ya pili anafuata sungura.
Ndio.
Ukitaka kupata nyama nyeupe yenye grade kama ya sungura kwenye kuku, ni lazima uchemshe mara mbili ukimwaga maji ili upate thamani ya nyama nyeupe kutoka kwa kuku.
Hii elimu wewe uliipatia wapi kwanza kabla tujasonga mbele zaidi, kwa sababu ni elimu unayoizungumza, sio wengi wangeweza kufikiria kuhusu vitamini ya nyama nyeupe kwenye mbuni au kwenye sungura hadi kutengeneza ujasiriamali.
Kwa sababu ninapenda afya na ninatafuta, kwa hiyo nilitafuta, nikasoma, nikachunguza, nikaona hapa patanipatia hela, lakini pamoja napata hela nitakuwa ninafarijika kuona watu wanapata kitu kilicho bora kwa afya zao. Sasa tufanye nini? Tutafute sungura tuweze kufuga sungura Tanzania. Sungura wote ambazo wapo tumejaribu kutafuta chuo cha kilimo SUA, Tengeru, Liti, Morogoro, hawana sungura wenye hybrid ambazo tunazitaka kufuga, ambazo wanaweza wakakua kufikia kilo 4, 5 wakati wanatakiwa kuchinjwa. Kwa hiyo tukajaribu kutafuta, tukasema ngoja twende Nairobi ambako wenzetu wanafuga sungura. Kwa hiyo tulienda kwenye maonyesho ya kilimo. Tulivyofika tukatembelea mabanda, tukakutana na watu ambao wanafuga sungura na maonyeshoni. Kwa hiyo tukajaribu kuzungumza nao, tukaweza kufanikiwa kupata sosi ya mbegu.
Mama Mitto, unavyozungumza ni kama kuna sungura wa aina nyingi. Kwa hiyo kuna sungura wengine wanaliwa na wengine hawaliwi, ama nyinyi mlikuwa mnatafuta sungura wa aina gani kwa ajili ya biashara?
Sungura wote wanaliwa, hata wale wanaitwa hei wanaliwa, ambao ni wa porini kabisa. Sungura hao ambao tunao hapa kwetu sasa hivi tunawafuga, wamezaliana wenyewe kwa wenyewe, kwa Kiingereza tunaita inbreeding. Sungura ili awe na ubora na ukubwa unaotakiwa kwa kula nyama ambaye anaweza kufikia kilo 4, ili ukimchinja na kumsafisha abaki na kilo 2, hakuweza kukua hivyo kwa sababu wamezaliana umo kwenye familia wenyewe kwa wenyewe.
Sasa kitu ambacho tunafanya tukagundua kwamba Nairobi tutapata hizi breed ambazo hata sisi nyumbani tunazo hapa Tanzania, kama kina New Zealand White, California, kuna chinchilla. Hao wote ni sungura ambao hata huku kwetu tunao. Tulipowafanyia inbreeding tumeharibu kabisa vizalia vyao, kwa hiyo hawakui hivyo tunavyotaka. Kwa sasa tunaamua ku outsource kutoka nje ili tuweze kufuga na kuweza kuzalisha na sisi tuwe wazalishaji wakubwa na kuweza kufanya biashara sasa.
Mama Mitto, yani unazungumzia kwenda Nairobi, Tanzania ilivyokuwa kubwa hivi, unataka kutuambia sisi kweli hatuwezi kupata sungura kwa ajili ya kufuga, ama ni elimu ya kuwatengeneza wa sungura ndio hatuna?
Sio kwamba hatuna elimu. Sasa hivi tunachokifanya, tunaleta sungura kwa ajili ya kuwazalisha hapa. Kutakuwa na shamba kubwa ambayo tumeshalianzisha, ili sasa hatutaenda Nairobi wala Uganda wala Zambia kutafuta. Sana sana ukitoka nje unatafuta madume ili uendeleze shamba lako. Lakini kwa sasa hivi acha tutafute kule, kwa sababu mbegu ziko nzuri na kwa sababu weather ya Nairobi na Tanzania au Kenya na Tanzania haitofautiani sana. Tukipata mbegu kutoka kule tutazizalisha huku na wakulima wote ambao wanataka kufuga wataendelea kufanya vizuri.
Mama Mitto, ulizungumzia kwamba tuna tatizo la sungura kwa sababu sungura wanazaliana, sungura wetu wanazaliana. Ulikuwa unamaanisha nini wakizaliana? Tatizo linatokea wapi kuzaliana wakati tunataka wazae ili tupate wengi zaidi?
Kuzaliana tunapenda, lakini tuna uangalizi ili kizazi kiendelee na kukua kikiwa na sifa ile ile ambayo alikuwa nayo baba. Na hii itafanyika vizuri kama baba akizaa watoto, sio yeye tena atawazalisha wale watoto wake wanapokuwa wamemachua. Hii kwa ng'ombe au mbuzi au nguruwe inatokea athari yake haraka sana. Watu wataiona na kuona kwamba ukimzalisha dume la nguruwe na watoto wake haliwezekani, watoto hawata kuwepo ama mimba itatoka hivyo. Lakini viumbe vingine athari inatokea kwa kipindi. Kwa mfano kuku watazaliana jogoo yule yule katika familia ile aliyokuwa nayo na watetea wake wakikua, wale amewazalisha na watoto na watoto na watoto. Baadaye utakuta vikuku vinakufa, hawana growth ya kueleweka. Ndio maana unasema kuku wa kienyeji bwana hakui, miaka 10 ndio atakuwa mkubwa. Lakini angeweza kuwa baada ya miezi 4 tu, lakini kwa sababu mmeshaharibu vile vinaitwa viasilia au genes vinaharibika, kwa hiyo ukuaji unakuwa mbaya. Ndio maana hata mtu akija hapa nyumbani kwangu akaangalia sungura wangu anasema, ha, mimi sijawahi kuona sungura mkubwa namna hii. Namwambia ndiyo, kwa sababu hatufanyii inbreeding. Baba akizaa tunaweka rekodi, hawezi kuzaa na mabinti zake, hawezi kuzaa na wajukuu. Kwa hiyo tunajua kabisa sungura huyu dume alimpanda huyu jike, ataendelea kumpanda huyu jike, sio na vizazi vile vilivyopo. Kwa hiyo tunajaribu kubadilisha madume kila tunapotaka kuongeza kizazi ili kumaintain ile growth ya wale sungura.
Twende zaidi, ni kwa nini umeamua kufuga sungura? Ndio itakuletea kipato. Mbona usifuge kuku? Mbona usifuge ng'ombe? Wewe sasa umejikita kufuga sungura, ni kwa nini?
Ni kweli sungura nilitaka kumfuga nikizingatia kusema afya, lakini pamoja na afya mimi ni mjasiriamali. Pesa ipo sana kwa sungura, kwa maana kwamba sungura ni mdogo, matunzo yake hayana shida. Sungura hali sana. Sungura anakula kidogo, kama sungura mkubwa tu aliyetimia kabisa ukubwa anakula gramu 100 ya chakula cha kiwandani.
Pesa yake iko wapi?
Pesa yake sasa, sungura nyama yake kama ninavyokuambia ni white meat. Hapa Tanzania ni kweli hamna supermarket, hamna bucha ambayo inauza sungura. Watauza wachache sana. Nimesikia sasa hivi kuna baa, hoteli wanajaribu kuchoma choma, lakini si kivile. Sasa mimi nimepata Oda, nikapata oda moja tu ikasema tuletee tani 2 kwa mwezi. Baada ya kuona hivyo nikaona hapana, siwezi kufuga mimi peke yangu. Sasa ninafungua mdomo kuwaambia mwananchi yoyote anayetaka kufuga sungura ni karibu, nitampa elimu, nitamsaidia kujenga mabanda, nitamletea hao breed aweze kufuga.
Na wewe soko unalo.
Soko ninalo, na hapa Tanzania tunaweza kuita ni virgin, kwa sababu wananchi wa Tanzania hawa milioni yote hii hamna chakula. Sasa sisi tunachokifanya, tunafanya One Rabbit campaign ambayo inasema kila household kwa na sungura ili watu waweze kula nyama nyeupe. Hapo tutachinja sasa sungura. Tukisema tunataka kuwaambia watu wa mbugani, kwa mfano hoteli za kitalii, tuwaletee sungura, hatutaliweza soko. Tukisema hoteli zote za 5 star wale, hatutaweza. Na kwenye sungura hatutoi tu nyama, tunataka kutengeneza sausage. Hebu funga macho tu useme tunataka kutengeneza sausage za sungura, ni how many sungura tutachinja? Kwa hiyo soko halina shida, ni sisi wafugaji tufunge vibwebwe, tufunge sungura, then wanione mimi. Tumejipanga kisawasawa.
Kwa hiyo kuna chama cha wafugaji wa sungura, umewaita Rabbit Campaign.
One Rabbit campaign, kwa maana kwamba kila household, nyumba hadi nyumba, watu wafuge sungura. Ndio sisi tunataka.
Watapewa vibali? Kwanza wewe unafugaje sungura? Umepewa kibali na serikali? Sababu sungura ni kwao ni msituni, wewe umemleta nyumbani.
Sungura hawa ni domestic, ni sungura wa nyumbani. Vibali vinapatikana maliasili, isipokuwa kwa sababu hii biashara tunataka kuifanya kubwa na Watanzania tutaondokana na umaskini ambao upo. Tunaiomba serikali, Wizara ya Kilimo na Mifugo, Wizara ya Fedha ambayo TRA wapo huko waliko wanasikia, watufikirie wakulima ambao tunataka kuondoka na umaskini. Sungura siku za nyuma, siwezi kujua, labda alichukuliwa kama mnyama ambaye anafanyika research kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi kucheki madawa jinsi ya kutumia, kwa sababu wakipewa dawa sungura ni sawasawa na sisi tulivyo. Kwa hiyo anaweza akafanyiwa test. Kwa hiyo alipokuwa anaruhusiwa kuingia nchini walimwekea kodi. Wana kodi, wana import duty, na huko Wizara ya Kilimo na Mifugo wanawachaji sungura mmoja kumwingiza ni shilingi 7,500. Kweli kwa mkulima ni ghali. Na ukipita huko barabarani ni vizuri ukweli, mtangazaji uliponiuliza kwamba kuna vibali, kwa sababu hapa anafikiria, manake elimu bado ni ndogo, kwa sababu tumepita barabarani utakutana na trafiki anakuambia, au polisi wale wa barabarani, una kibali? Hawa sio mali asili, umechukuaje sungura sijui nini? Ukimwambia kwamba sungura wametoka nyumbani tu shamba, kwani huyu mkulima akileta ng'ombe zake au kuku mnamuuliza habari ya vibali? Lakini sungura yanaonekana kwamba ni kitu kina wafungua macho na kupata wasiwasi. Kwa hiyo sisi tunawaomba vyombo vinavyotuangalia wakulima viweze kuwapa elimu, na sasa wengine ambao wanasikia waelewe kwamba sungura sio mnyama wa porini, hawa ni sungura wa nyumbani na tunawafuga kwa biashara na pia ni afya ya binadamu. Kwa hiyo watuchukulie katika upande huo. Wizara ya Kilimo ndio ambaye sisi tuko chini yake. Kama wakulima, wafugaji, tunataka au tunamuomba waziri mwenye dhamana na wizara hii, yeye atusimamie, kwa sababu mkulima mdogo mdogo hawezi kufanya hivi vitu. Kwa sababu nimetoka juzi tu Kuchukua sungura wa mbegu Nairobi. Nikipita mpakani nikaambiwa hawa perishable tunawasimamia kama high perishable goods. Kwa hiyo unatakiwa 1 week or 2 weeks kabla hujaja Nairobi kuchukua sungura, utafute clearing and forwarding ambaye ataloji document zangu pale, ili nikitoka Nairobi niwe nimefika pale mzigo unashunguza. Nikawauliza mkulima mdogo wa kutoka wa huko Nairobi ambaye ndo ananiuzia mbegu, nampata Kiambu au sijui Kericho huko, naenda kutafuta mbegu za sungura, nimwambie nitumie proforma invoice, even receipt hana. Inabidi amuuzie fama mkubwa, alafu yeye ndo anipe mimi sungura, angalau atakuwa na receipt ya kuandika. Sasa ninapoenda kutafuta sungura, I don't know nitapata shamba gani sungura. Kwa sasa hivi mtu akienda sasa hivi Nairobi, wamechinja wote Disemba sungura, sio rahisi kuwapata tena mbegu. Kwa hiyo inabidi wizara waweze kutusaidia na kuwaelimisha hii biashara sio kama unavyoenda China unamwambia niletee mashine, sijui niletee mashati, hata kutumia proforma invoice, ana kompyuta anafanya kila kitu. Huyo mkulima wa huko anaweza kupata wapi?
Na mkulima ni mtu wa hali ya chini.
Wa chini, na hizo teknolojia hajafikia kuzifanya, na atakwambia if you want hiyo proforma invoice, nenda tu, mimi sina proforma invoice. Faida ni ya kwetu au ni ya kwao? Kwa hiyo wao watashindwa kutupa sisi mbegu, kwa hiyo sisi mbegu hatuwezi kuzipata, tumekwisha.
Inaonekana umezungumza kwa uchungu, ni changamoto kubwa sana. Mnadhani mnaweza mkakaa na serikali ili muweze kuondoa hii changamoto na biashara iweze kukua ya sungura ambayo itatuingizia kipato kikubwa sana?
Kwangu mimi naamini hivyo, kwa sababu serikali ni sikivu na inataka wajasiriamali wakulima waweze kuendelea. Sioni tatizo lolote. Inawezekana siku za nyuma hawakuwa wamejua. Sasa sisi tupo, tunataka kuwa hivyo. Wakitupa nafasi ya kuongea nao na kuwapa ABC, tutafanya, kwa sababu tunataka ku add value kwenye hiyo sungura. Serikali itapata uchumi tu. Na hatuna ubishi sisi kulipa ushuru, lakini tulipe ushuru unaotustahili.
Hapo faida sungura anakujaje? Kwa sababu sasa sungura ni pesa, hizo pesa zake zinatokana vipi sasa?
Aha.
Kama atauza akiwa kilo 2 na umemkuza akiwa kilo 4.
Kilo 4. Tunaposema kilo 4 maanake kwamba ni kichwa, ngozi, vitu vya ndani vile tutavitoa. Sasa mkulima anapouza sungura anauza live weight. Kwa hiyo sisi tunamlipa sungura akiwa na kilo 4. Sisi tunapomchinja tutapata ngozi. Ngozi tutaitreat ambayo ni biashara nyingine. Then nyama itauzwa kama nyama, ama tukatengeneza sausage, tutatengeneza sausage. Kwa hiyo hapo na nyama inauzwa bei ghali. Kwa Wachina ngozi yake anamnyonyoa tu na manyoya, anatoa, anakula kama kawaida, sio anachuna. Lakini sungura anaweza kuchunwa tu kama mbuzi unavyomchuna. Unamtundika vile anavyochunwa, anachuna. Na hatumruhusu mtu tumuuzie sungura mzima aende akachinje mwenyewe. Sungura ni kama nyama ya ng'ombe. Tunataka kuwa na machinjio ambayo yameruhusiwa na TFDA na daktari anayetesti nyama kuiruhusu hii nyama iende kwa walaji kwa afya zao. Kwa hiyo atachinjwa kwenye machinjio specific na sungura, na hayo machinjio tutakuwa nayo sisi.
Ya sungura
Tutachinja, tutauza nyama. Tukikuuzia sungura mzima ni kwenda kufuga.
Unakuwa umeshachinja, kwa hiyo una wataalamu wako wa kuchinja kabisa.
Na kibali lazima kiwepo, TFDA wajue nini inafanya.
Kwa hiyo ni lazima mtu mmoja anunue sungura mmoja, ama sungura mmoja tunaweza kumnunua watu wengi.
Mnaweza kununua tu kilo zenu za hizo nyama ambayo itapatikana kati ile imekatwa, imepakiwa, unapewa. Ndio maana sikuruhusu kukuuzia nyama ukale, nikuambie sungura. Sungura anauzwa nyama. Kwa mfugaji atauziwa sungura mzima akazalishe.
Sasa.
Kwa mara ya kwanza tulisafisha sungura kutoka Nairobi kutumia makreti. Tukasafisha kwenye basi ya shato mpaka Arusha. Tulipofika Arusha ikawa tabu kupata basi ambalo lilituruhusu kuingiza sungura ndani.
Wakakataa, wakatuambia tunaweza kusafisha kwenye buti, sababu hata kuku tunasafisha kwenye buti. Tukakubali, lakini walivyofika Ubungo sungura wote 13 walikuwa wamekufa. Amebaki sungura mmoja tu mdogo. Kwa hiyo tuliporudi nyumbani, ndio kama unavyoona tulikuwa tuna sungura ambao ni wa kienyeji, tulianza kutafuta wapi tutapata sungura tufuge, kwa sababu kiu ilikuwa sio kwamba walipokufa ndio kwamba tuache.
Mama Mitto, tumeshatoa sungura wetu kule na changamoto za kufa pia tumeshazisikia. Tunazungumza na changamoto tunazipata, watazamaji pia wanaona sio rahisi, lakini bado hatukati tamaa. Na mimi nimekuwa mmoja wao. Tumewafikisha nyumbani sasa, kwenye mabanda wanakaaje, baada ya siku ngapi, wana umri gani, wanaliwa lini, wanazaa lini, wanafugwa vipi?
Ili tumpate vizuri au kumfuga vizuri, tunamjengea safe cleaning cages. Hakai chini, haguswi na mkojo wala kinyesi, kwa maana kwamba sungura ni msafi kushinda mtoto wako mchanga, kwa sababu mtoto wako mchanga si anavalishwa pampers au nepi, kinyesi na mkojo vinamgusa, lakini sungura hapana. Kwa hiyo anakaa kwenye wavu ambao drops zitadondoka na mkojo wake utapita. Kwa hiyo tuna collect ule mkojo na kinyesi bila ye kukipata, kwa sababu sungura anatoa mbolea nzuri sana. Kinyesi zake kina lot of fiber, kwa hiyo kinaweza kuhold maji vizuri, na a lot of nitrogen. Na tukisema nitrogen ni ukuaji wa mmea unategemea nitrogen. Kwa hiyo mbegu mpaka ifike kuzaa inataka ikue vizuri. Kwa hiyo inasaidiwa na nini? Nutrients inayotaka ni nitrogen. Na maua na matunda yaweze kukomaa vizuri, potassium na ipo ya kutosha, phosphorus ipo ya kutosha. Kwa hiyo NPK kwa mbolea ya sungura ndio yenyewe. Ukiwa na lita 1 ya mkojo unachanganya na maji lita 10. Ile ni mbolea na pia ni kiuatilifu, kwa maana kwamba unaweza kuspray wadudu wasiwepo.
Mama Mitto, wa sungura wetu ambao tunawafuga kwa sasa hivi na tunaona kwamba kinyesi chao ni mbolea na mkojo wao pia unahitajika. Chakula chao ni kipi kinachowafanya wao wakubwa hivi mpaka waingie sokoni? Wanakula majani haya haya ambayo hata binadamu tunala kama mboga ama ni vipi?
Sungura anakula vyakula vya aina mbili. Anakula majani, na hayo majani anayokula yawe yamenyauka ama makavu, ili aweze kufikia uzito tunaoutaka. Ukimpa majani mabichi anaharisha na kukojoa sana, basi hawezi kupata hii. Na anakula chakula cha kiwandani. Huwezi kumpa chakula cha kiwandani peke yake bila majani, kwa sababu sungura hawezi kumeng'enya bila kupata majani, kwa sababu anataka rafeji sana. Ukimpa chakula cha kiwandani peke yake atapata kuvimbewa, tunaita bloating. Kwa hiyo ni lazima umpe majani, na majani anayokula ni hayo makavu au yaliyonyauka. Na kwa wafugaji kwa mfano wa mjini wasipate shida. Shamba la serikali lipo Vikuge, Kibaha, tuko nao vizuri, tunapata supply ya majani tunavyotaka. Kwa hiyo sisi tukiwa na majani, wakulima wetu wote watapata hayo majani.
Na chakula cha dukani.
Tutasema chakula cha dukani sasa. Baada ya kupata changamoto ya kupata chakula, tuliona ni vizuri tuwe na mashine ya kutengeneza chakula cha sungura. Chakula cha sungura hakiwezi kuwa kipo kama mash kile ambacho tunawapa kuku. Mchanganyiko wake utakuwa na formula inayomfaa sungura, lakini tunakitengeneza katika fomu ya pallet. Viko kama visoseji vidogo vidogo vikavu. Kwa hiyo sungura kwa sababu ana pua na mdomo viko karibu, ukimpa mash inabidi umwagie maji viwe mabonge mabonge kuzuia vumbi ili usimuuguze mafua. Kwa hiyo tunamtengenezea pellet ambazo ni rahisi yeye kula.
Pele tunazungumza ni kitu cha rahisi sana, lakini kinatengenezwa kwa ajili ya sungura, nacho ulisomea kutengeneza.
Ninacho na mashine nimenunua. Kwa hiyo mashine na wafugaji wangu wako poa, watapata tu chakula.
Asante sana.
Tutakiwauzia, haina shida.
Mi Mama Mitto ni kushukuru sana, lakini bado nilikuwa na hamu kabisa ya kuendelea tuweze kupiga stori nyingi sana hapa.
Na mimi nakushukuru sana kwa kunitembelea, na najua wafugaji wamesikia kwamba kuna kitu kimekuja kipya ambacho walikuwa hawakijui na kinaweza kuwapatia pesa. Na pia ningependa kuwaambia kwamba sungura mzima tunamnunua Akipimwa kilo zake na kilo moja ni shilingi 6,000.
Huyo umemnunua kwenda kuuza, kwenda kumla,
Na mimi nitaenda kuchinja, nikishachinja nitamsafisha, nitamweka vizuri kwenye package, nitaenda kuuza ambako nimepata soko.
ambaye ni kama elfu ngapi?
Kama 12,000 mpaka 15,000 tutauza.
Mpenzi mtazamaji, kama umesikiza Mama Mitto amezungumzia masuala ya pesa hapa mwishoni mwishoni tu, naye kwa kumfinya sana aweze kuongea, ila nyinyi muhamasike kuweza kufuga. Kama yeye anamnunua kilo 6,000 tena kumuuza kwa shilingi 15,000, kweli ni pesa hiyo, ni nyama tu. Kumbuka bado ana kichwa chake na ana miguu yake, wengine wanamla, na ana ngozi itauzwa, kinyesi kitauzwa, mkojo wake pia ni mbolea. Kwa hiyo ana faida kubwa sana. Anahamasisha tu watu wafuge, wanakuambia wana one rabbit campaign, yani kila nyumba moja unayokaa, yani uwe na sungura mmoja. Maendeleo ndio yanavyokuja hivi. Jalala la Wanawake linakuletea wanawake ambao wanachakarika kabisa kabisa, wako kwenye gurudumu la kuleta maendeleo. Mwisho wa siku utakuja kushangaa ukiona mwanamke amepanda juu mpaka ndo atakuwa anashikilia dola. Kwa hiyo kwa sasa naitwa Blandina pamoja na wenzangu tuanda kipindi hiki, hebu msio mnakosa kuwa nami kwenye muda na wakati kama huu huu.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.